Habari rafiki mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya Salvation Message TV, naomba nikualike tena kwa wakati huu tunapokwenda kujifunza habari za neno la Mungu ambalo ni kiongozi chetu katika maisha yetu ya kila siku, hasa pale tunapoelekea kumtafuta Mungu wa kweli. Somo la leo lina kichwa kinachosema siku za mwisho na nyakati za hatari. Siku za mwisho na nyakati za hatari ndilo somo tunalokwenda kujifunza leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tufundishe, uwe mwalimu wetu mkuu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Siku za mwisho na nyakati za hatari, tunakwenda kujifunza habari za na tabia ambazo zitakwenda kutokea katika nyakati hizi za mwisho au ambazo tayari zimekwisha kutokea. Siku za mwisho hizi ni nyakati ambazo upuuzi, upumbavu, akili chafu zilizojawa na dhambi za mwanadamu zitawekwa wazi kwa sababu ya kumkataa Mungu kama kiongozi, ya kukataa neno lake kama kiongozi katika maisha halisi ambayo yangetupeleka karibu na mikono mitakatifu ya Mungu aliyetuumba. Kwa nyakati hizi kutakuwa na mambo fulani ambayo yatatokea na Biblia imeyaweka wazi mambo haya, na tutakwenda kuyachimbua, kusoma kile ambacho kinaweza kutusaidia ili kama tulikuwa tumepotoka basi turejee katika njia ambayo Mungu anaihitaji, kwa sababu dhumuni au kusudi kubwa la Mungu kutupatia maandiko matakatifu ni kutusogeza kwake na kutufanya tuishi maisha matakatifu ambayo yanampendeza yeye. Hivyo tutakwenda kutazama na uasi utatokea, na uasi huu utakwenda kinyume na lile andiko ambalo Yesu alilitamka katika kipindi kile cha uwepo wake hapa duniani kabla ya kufa katika msalaba wa Calvary. Alisema hivi katika kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 15 kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Lakini ili kuonyesha ukinzani, wanadamu watakwenda kinyume na kufanya tofauti na kile ambacho Yesu aliagiza, watafanya kinyume na amri zake. Na haya ndio matukio ambayo, moja kati ya matukio ambayo yatakwenda kuonyesha au kuthibitisha kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho sana, tuko katika siku za mwisho na ndani yake kuna nyakati za hatari, za kutisha na za kushangaza, matendo ambayo tusingetarajia kwamba wanadamu wanaweza kutenda hivi, ndivyo wanadamu wanavyotenda leo. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari ule wa kwanza, Biblia inasema hivi: basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Anaweka wazi hii kwamba katika nyakati za mwisho, katika siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari ambapo wengi watajitenga na imani na kusikiliza roho zidanganyazo na kupokea mafundisho ya mashetani. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukawa ni shahidi. Nyakati hizi kumekuwa na mambo ya kushangaza sana na ya kutisha. Kumekuwa na imani za ajabu. Unaweza kujiuliza, hivi hili nalo linatoka katika maandiko matakatifu? Lakini anayefanya hivyo naye anatumia maandiko matakatifu. Tumeshuhudia watu wakilishwa nyasi kwa kwamba ndio uponyaji unapatikana. Watu anakuwepo yule anayejiita kuwa nabii au mtume, anaoga katika pipa na yale maji watu wanapewa kama maji ya kunywa, na waumini wanakunywa wakiamini kwamba wanaweza wakapata baraka, wakapata msamaha wa dhambi, wakapata mafanikio katika maisha yao. Ndio mambo ambayo yanatokea sasa. Waumini wanalazimishwa, wanadanganywa kuambiwa kwamba wanaweza wakafunga kwa siku 40 mchana na usiku bila kula na wakaendelea kuwa hai, na Mungu ndivyo anavyotaka. Haya ndio mambo ambayo yanaendelea katika nyakati hizi, ni vitu vya kutisha sana, lakini haya yote ni kwa sababu ya watu kutokutaka kusikiliza neno la Mungu. Watu wanapenda mahubiri rahisi, watu wanapenda mambo mepesi, watu wanapenda kujishughulisha na mambo ambayo hayana uhusiano na maandiko matakatifu na inapelekea upotovu wao. Haya ndio mafundisho ya mashetani. Kule nchini Ghana, kama nitakuwa sijakosea, ameibuka mtu mwingine naye ni nabii sijui ni mchungaji, sina kumbukumbu vizuri, lakini naye ameanzisha ibada yake ya kuwaogesha wanawake ndani ya kanisa. Ni mambo ya kusikitisha, lakini naye anatumia Biblia kwa ajili ya kufundisha watu, lakini ni nyakati za hatari sana, na matendo haya yanatendeka wazi pasipo kujificha, lakini bado watu hawaoni. Wana macho hawaoni, lakini na pia wana masikio lakini hawasikii. Ni kwa sababu gani? Wamelikataa neno la Mungu na kutaka kufuata tamaa za miili yao, kutaka kufuata mambo yanayowafurahisha. Na anapotokea mtu anayezungumza habari za neno la Mungu hasikilizwi. Biblia inasema nini kuhusu nyakati hizi? Hebu tuendelee kujifunza na fuatilia Biblia yako ili tuone Mungu ana kusudi gani na sisi. Timotheo wa pili sura ile ya 3 na mstari wa kwanza mpaka wa 5 na ule wa 9, Biblia inasema jambo muhimu sana hapa. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Fungu la 4, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Tabia zimetajwa, tabia nyingi sana hizi, na zote zinaonyesha kwamba hizi ni siku za mwisho. Rafiki, jiulize, mimi na wewe tupate nafasi ya kukaa chini na kutafakari tukiongozwa na Roho Mtakatifu katika tabia hizi zote ambazo Biblia imeainisha katika kitabu cha Timotheo sura wa pili sura ile ya 3 na mstari wa kwanza mpaka wa 5, tunakosekana katika tabia hizi? Na kama tupo, basi tutambue ya kwamba tunathibitisha kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho. Na mambo yaliyotajwa hapa ni mambo ambayo yana uhalisia sana. Kwa mfano, hali ya kuonekana kuwa watauwa. Watauwa ni watakatifu, watu ambao wamechaguliwa na Mungu, watu wenye muonekano mzuri wa kufanana na wana wa Mungu, lakini ndani yake tunazikana au tunakana zile nguvu za Mungu. Tunaonekana kuwa na tuna muonekano mzuri kwa nje, lakini mambo ambayo tunayafanya tukiwa sehemu zetu za kujificha ni mambo ya kutisha sana. Kuna wakati huwa ninawaza, vipi kama Mungu angekuwa akiweka matendo yetu ya siri hadharani? Ni mambo ambayo tunapaswa kuyafikiri vyema. Hali ya kiburi, kujisikia kwamba wewe ni bora kuliko mtu mwingine, kupenda fedha, ni mambo ambayo yanaweza tukaona ni jambo la kawaida, lakini yanatabiriwa kuwa ni mambo yatakayokuwa yanaonyesha kwamba hizi ni siku za mwisho na zitakuwa ni nyakati za hatari. Tutakwenda kutazama kwa nini ni nyakati za hatari, maana tabia hizi ziko kinyume na kile ambacho Yesu alikisema kwamba mtakapokuwa mnanipenda basi ni hakika mtapaswa kuzishika amri zangu. Kwa hiyo yeyote ambaye anaingia katika kundi la tabia hizi hayuko salama. Ni nyakati za hatari, tunaishi katika nyakati za hatari sana, na Mungu atusaidie kwa kile ambacho tunaweza tukakigundua katika somo la leo, na atupatie badiliko kwa ajili ya kutuandaa vyema kwa safari ya kuja kwake. Zingatia, kuna siku inakuja, ulimi utakiri, kila ulimi, kila ndimi itakiri ya kwamba hukumu za Mungu ni za kweli na za haki. Tunaenda kutazama Biblia inasema nini katika habari hizi za siku za mwisho na nyakati za hatari. Baada ya kuona zile tabia ambazo Biblia imeorodhesha katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 fungu la kwanza mpaka la 5, kuna mambo yatatokea tena, kuna jambo lingine litatokea tena baada ya hizo tabia. Kuna kitu kinasemwa tena katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 na mstari ule wa 3. Biblia inasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe. Fungu la 4 anasema na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Fungu la 5, maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Ukiendelea kusoma fungu la 6, anajaribu kutukumbusha nyakati za Nuhu. Anachojaribu kusema hapa ni kwamba nyakati hizi tena watu watakuja na dhihaka baada ya kulikataa neno la Mungu na kufuata ishara na mafundisho ya mashetani. Wataingia katika tabia za kutokutii sheria ya Mungu, na baada ya kutokutii sheria ya Mungu watakuja tena na dhihaka ya kwamba Yesu aliahidi, na Yesu ni kweli alitoa ahadi katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3, anaposema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama si hivyo ningaliwaambia, maana ninakwenda kuwaandalia mahali, kisha nitarudi tena ili niwachukue kwangu, ili nilipo nanyi muwepo. Hii ni ahadi ambayo Kristo aliitoa kabla ya kuondoka kuelekea mbinguni. Anatoa ahadi hii kwamba atarudi kuwachukua watu wake kuwapeleka mbinguni. Sasa imekuwa ni kitambo kirefu. Sasa watu ambao wamelikataa neno la Mungu na kujiingiza katika imani za mafundisho ya mashetani. Nimetoa mfano wa imani nyingi sana. Watu wanakula nyasi, watu wanaogeshwa kanisani wakiwa uchi, watu wanakunywa maji ya mtu aliyejiita nabii, aliyejiita mtume. Baada ya kuoga yale maji watu wanapewa na kunywa. Baada ya kufuata mafundisho haya watakuwa na tabia zile ambazo tumekwisha kuzionyesha pale: kiburi, kutokutii wazazi, watu wenye muonekano wa utauwa, utakatifu, lakini matendo yao ni ya giza, wanazikana nguvu za Mungu aliyewaumba, na matendo mengine ambayo yameorodheshwa pale. Kitakachofuata itajengeka dhambi nyingine. Zingatia, inapozaliwa dhambi ya kwanza inazaa dhambi nyingine. Inapozaliwa dhambi nyingine, mwisho wake ni mauti. Tutakwenda kuangalia hili, lakini wakati huu inazaliwa dhambi nyingine, dhambi ya dhihaka. Watakuja wakihoji, ipi siku ile ahadi ambayo ilitolewa, siku ya Mungu ambayo imezungumzwa kwa muda mrefu kwamba atakuja. Petro anawakumbusha kwamba wakati huo watakuwa wamefumba macho yao, wasikumbuke kwamba hata nyakati za Nuhu kulikuwepo na watu wa aina hii, kwamba walihoji kwamba ni kwa namna gani gharika inaweza ikaja na kuiharibu dunia. Hawakuamini kile ambacho kilikuja kutokea. Dunia iliangamizwa kwa maji. Lakini anaendelea kusema kwamba mbingu za sasa na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa moto. Mungu atakuja kuiangamiza dunia. Kwa sababu gani? Tumekwisha kusoma kwamba kuna tabia zimewekwa pale juu. Tutakwenda kuziangalia tabia zingine zinazoingia katika kundi hilo hilo, kwamba Mungu hasira yake itawaka. Hebu tutazame katika fungu la 9 kitabu kile cha Timotheo wa pili mstari sura ya 3 na mstari wa 9. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 9. Biblia inasema hivi: lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Hapa juu ukisoma fungu la 6 mpaka kuanzia fungu la 6 fungu la 7, anaeleza, anatoa mfano wa watu walioonyesha upinzani kipindi cha Musa. Ukisoma katika reference za Biblia anakurejesha kipindi cha Farao. Farao alionyesha upinzani dhidi ya neno la Mungu, mwisho wake akaangamia. Fungu la 9 hapa anasema watu wenye tabia hizi, kiburi, watu wenye kupenda fedha, watu wenye dini ya kinafiki, tunaoonekana kuwa na utakatifu ndani yetu lakini matendo yetu ni ya giza. Biblia inasema Hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri, na kama jinsi upumbavu wa kina Farao ulivyokuwa dhahiri, upumbavu wa kina Kora ulivyokuwa dhahiri. Nini kilifuata baada ya upumbavu huu kuwa dhahiri? Tusikilize Biblia inasema nini katika kitabu kile cha Yeremia sura ya 23 mstari wa 19 mpaka wa 20, na Biblia inasema hivi: tazama, tufani ya Bwana, yaani ghadhabu yake, imetokea, ni dhoruba ya kisulisuli, itapasuka na kuwaangukia waovu vichwani. Fungu la 20, hasira ya Bwana haitarudi hata atakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake katika siku za mwisho. Mtalifahamu neno hili kabisa. Ukisoma tena kitabu hiki cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 23 na ule wa 24, anaendelea kuifananisha hasira ya Mungu kama tufani, alafu anasema itakwenda kuwaangukia waovu ambao walilikataa neno lake, walikataa kutii kile ambacho alikuwa amekitaka wakitii kama watu wake, akitaka kuwasogeza katika mikono yake mitakatifu na kuwafanya kuwa wataua, kuwafanya kuwa watu halisi aliowaumba kwa mfano wake. Anasema ghadhabu itawashukia na ikishawashukia haitarudi mpaka ihakikisha kwamba imetimiza kile ambacho moyo wake ulikuwa umekusudia. Maana kusudi la Mungu ni kuangamiza dhambi. Mungu hana mpango wa kupoteza, wa kuwaua wanadamu. Mungu ana mpango wa kuupoteza uovu. Na anaupoteza uovu vipi? Ana mpango wa kuupoteza uovu kwa kummaliza Ibilisi. Lakini mtu atakayeshikilia uovu wake, mtu atakayeshikilia dhambi yake, atapotea na dhambi yake. Jambo moja, Yesu Kristo pekee anasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kupitia yeye Kristo. Yesu anatoa msamaha wa dhambi kupitia kifo chake pale msalabani. Yesu anatoa rehema kupitia yeye, tunaokolewa kwa neema ambayo haipatikani mahali pengine popote. Ameweka mfumo huu kwa ajili ya kutufanya kuwa watu wake, kwa ajili ya kutuandaa vyema kwa safari ya kwenda mbinguni. Kitabu cha Isaya sura ya kwanza na mstari wa 16, kuna kitu hapa tunapaswa kukipitia ili tuone kusudi la Mungu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya. Huyu ni Mungu anasema hivi, anasema jiosheni, alafu anaanza tena jitakaseni, alafu anaendelea kusema ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Fungu hili limefafanuliwa vizuri sana Kutoka 31 mstari wa 13. Anamaanisha nini anaposema jitakaseni? Anamaanisha nini anaposema jiosheni? Anamaanisha nini anaposema ondoeni uovu wa matendo yenu mabaya usiwe mbele za macho yangu? Anaposema jitakaseni katika kitabu kile cha Kutoka 31 mstari wa 13 na Mambo ya Walawi 20 mstari wa 8, anamaanisha hivi. Hebu tusome hii. Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Sabato hapa inatumika kama link, kama kiungo kuwakilisha sheria zingine. Kwa hiyo anapozungumza habari ya kutakasa, utakaso unapatikana kwa kuzitazama sheria za Mungu, kwa sababu kupitia sheria za Mungu tunaiona dhambi, na kupitia sheria ya Mungu tunapata kuwa watakatifu, tunatakaswa, ni ishara kuthibitisha kwamba Mungu ndiye anayetutakasa. Sasa ukisoma tena kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 20 na mstari wa 8, nanyi zishikeni sheria zangu na kuzitenda, mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
Katika sheria ya Mungu upo utakaso. Unaweza ukachanganyikiwa kwamba sasa hivi kifo cha Yesu ndicho kinachotutakasa. Usiogope, tunakwenda kujifunza. Biblia inazungumza, imeweka kila kitu katika mfumo mzuri sana, lakini kwa sasa utakaso tunauzungumzia kwa habari ya sheria ya Mungu. Kifo cha Yesu kinafanya nini katika maisha yetu leo? Anaposema habari ya jiosheni, kitabu cha Ufunuo sura ya 1 na mstari wa 5, Biblia inasema jambo jema kabisa. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Kifo cha Yesu kazi yake ni kutuosha. Kwa hiyo Isaya sura ya kwanza mstari wa 16 anaposema habari ya jitakaseni, anazungumza habari ya kuzitunza sheria za Mungu. Lakini habari ya kujiosha, anazungumza habari ya kukiri na kukubali ya kwamba Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kupitia damu yake pale msalabani, basi tumepata ondoleo la dhambi. Unapomkiri Kristo na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakuelekeza katika kujitakasa. Kujitakasa ni kwa kuzishika zile sheria, kwa sababu tayari umeshaamini katika Kristo. Unapoingia katika Kristo huwezi kuendelea kutenda dhambi, lazima atakuelekeza katika sheria takatifu. Vipi kuhusu habari ya kuondoa matendo mabaya yasionekane mbele ya macho ya Bwana? Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 7 na mstari ule wa 3. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Wakati huu rafiki, hatuokolewi na mikono ya Wafilisti, tunaokolewa kutoka katika dhambi ambayo itatupelekea katika mauti, kwa sababu Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Anaposema ondoeni uovu wenu, uovu wa matendo yenu mabaya yasionekane mbele ya macho yangu, Mungu anaposema hivi anamaanisha ni kuielekeza ibada takatifu isiyo na doa. Zingatia hili katika kitabu cha Timotheo sura ya 2 tumetoka kusoma pale, anapotuelekeza habari ya watu wenye muonekano wa utauwa alafu ndani yake wanazikana nguvu za Mungu. Ni ibada isiyofaa. Yale matendo, zile tabia zote zilizoorodheshwa pale, hii ni ibada isiyofaa. Sikiliza hii. Yesu anapokufa msalabani, anakuja kutuosha dhambi. Anakuja kutuosha dhambi. Tunapopata msamaha wa dhambi, Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, alafu ombeni neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Tunapokaa ndani ya Yesu, anatuelekeza kutembea katika njia iliyo sahihi. Njia iliyo sahihi ni kujitakasa, kutenda sawasawa na sheria ya Mungu. Baada ya kutenda sawasawa na sheria ya Mungu, Mungu anaposema ondoeni uovu wa matendo yenu mabaya usionekane mbele ya macho yangu, ni mioyo yetu kuielekeza kwa Mungu. Tamaa mbaya inaondoka, uasherati unaondoka, uzinzi unaondoka, ufiraji unaondoka, na mambo mengine, ulevi na mambo mengine yanakaa mbali na sisi, kwa sababu tayari tumeielekeza mioyo yetu kwa Mungu. Na tunapoelekeza mioyo yetu kwa Mungu, kipindi cha Israeli waliokolewa na mikono ya Wafilisti, wakati huu tutaokolewa dhidi ya moto ambao Mungu ameahidi kuiangamiza dunia. Soma kitabu cha Isaya, anasema wakati fulani mbingu zitakunjwa kama karatasi. Huu wakati ni wakati wa kuchagua. Rafiki, naamini kabisa mimi na wewe katika yale makundi ya zile tabia lazima tunaingia katika kundi moja. Mungu atusaidie sana, atuelekeze kutenda matendo mema katika nyakati hizi za mwisho na za hatari. Zimeitwa kuwa nyakati za hatari kwa sababu haijulikani ni siku ipi Yesu anakuja. Mungu atusaidie sana kulielewa neno lake. Tujiepushe na tamaa za miili yetu, kwa sababu ndiyo inayotupelekea katika upotovu huu mbaya na kusikiliza mafundisho ya mashetani yasiyofaa. Mungu ni Mungu wa maonyo, na kabla hajatoa adhabu anapenda kutoa maonyo. Katika kitabu cha Torati 30 na mstari ule wa 19, Biblia inasema hivi: nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Mungu ameweka njia mbili, ameweka uzima, ameweka na mauti, ameweka baraka, ameweka na laana. Kwa sababu alishatuumba kwa mfano wake na tuna uwezo mzuri wa kufikiri, tuna jukumu la kufanya hapa. Kila mmoja ana jukumu la kufanya kwa habari ya wokovu wa maisha yake. Chagua, anatuelekeza, chagua uzima ili uwe hai, chagua uzima. Katika bustani ya Edeni, Mungu aliwaelekeza wale wazee kwamba miti yote mnaweza mkala, lakini mti huu msile kwa sababu utawapelekea kufa. Aliweka wazi kabisa, hata leo anaweka wazi kwamba nimeweka mambo mawili mbele yako, uzima na mauti, baraka na laana. Chagua uzima ili uwe hai. Ni jukumu la kila mtu tuchague uzima ili Mungu atuweke kuwa hai. Anapenda kutupatia maonyo na kutuelekeza nini la kufanya kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza na mstari wa 19 kuna kitu Mungu anasema hapa. Anasema hivi: kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama tutaondoka katika makundi ya zile tabia ambazo tumezisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza na wa pili, kama tutaondoka katika zile tabia, Mungu anasema tutakuwa tumetii, alafu tutakula mema ya nchi. Kusoma fungu la 20 nasema, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Wakati huu upanga unaokuja ni moto, mbingu zimewekwa akiba. Kipindi cha Nuhu maji yalitumika kuiangamiza dunia, lakini kipindi cha Sodoma na Gomora ulitoka moto mbinguni ukaiangamiza ile miji miwili. Nyakati hizi Biblia inasema mbingu za sasa na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa moto wa kiberiti. Mungu hasira yake imefananishwa na tufani. Huenda tusielewe kwa sababu huenda katika nchi tunazoishi haijawahi kutokea tufani ya kutisha, lakini kule Indonesia, Brazil wanaweza wakaelewa, na mataifa mengine ambayo yameshawahi kukutwa na vimbunga vya kutisha, maji yaliyotoka katika bahari yaliyoacha makazi yake na kusogea katika makazi ya watu, wanaweza wakaelewa ni nini kinazungumzwa hapa. Lakini hii ni lugha iliyotumika kuonyesha kwamba hasira ya Mungu ni kali isivyo kawaida, isivyo kwa namna ambavyo tunaweza tukafikiri. Lakini Mungu anachokitaka ni kutuokoa wote na kutufanya kuwa watoto wake watakatifu. Isaya 66 fungu la 15, Biblia inasema hivi: maana Bwana atakuja na moto na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto uwakao na maonyo yake kwa miale ya moto. Hii inathibitisha kwamba kuna siku inakuja, Mungu atakuja kulipa kila mwanadamu kwa kile ambacho alikifanya. Moto ni adhabu ya mwisho ambayo Mungu atakuja kuifanya kwa watu ambao hawakutii. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari ule wa 9 zinawekwa tabia zingine ambazo zinaingia katika lile kundi la tabia za kwanza ambazo tulikwisha kuzisoma. Hebu tuzisome na hizi, alafu rafiki, mimi na wewe tuchague kwamba tuko katika tabia gani, alafu baada ya hapo tumtafute Mungu kwa bidii zote, kwa sababu anakuja kuiangamiza dunia kwa watu ambao hawatatii kile ambacho amekiagiza. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 9, Biblia inasema hivi: au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabuduo sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Fungu la 10 anasema wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Zimetajwa tabia hizi, na dunia sasa imeonekana kunyamaza, na mambo haya yanaonekana kuwa ni ya kawaida sana. Ulevi, watu wanatumia maandiko matakatifu kutetea ulevi. Biblia inatumika kwa ajili ya kutetea ulevi. Biblia inatumika kwa ajili ya watu kusujudia sanamu, kuona miungu mingine tofauti na Mungu wa mbinguni. Na somo hili ni pana, kwa sababu kuna watu wanafikiri sanamu labda tu ni ile iliyochongwa na kusujudiwa, lakini ni zaidi ya hapo. Sina maana kwamba wanaosujudia sanamu wako sahihi, lakini dhambi yao na mtu anayependa pesa kuliko Mungu inafanana. Issue ni kuwa na miungu mingine tofauti na Mungu wa mbinguni. Uzinzi ni mambo ya kawaida. Yaani utaona hata kwenye filamu za sasa, kijana anakuja kumtambulisha binti nyumbani na wazazi wanapokea na wanawapa chumba cha kulala usiku mzima kabla ya kufunga ndoa. Ni mambo ya kusikitisha sana haya, na inaonekana kuwa ni jambo la kawaida katika ulimwengu wa sasa. Uasherati, kushiriki ngono kabla ya ndoa ni mambo ambayo yanaonekana kuwa ni ya kawaida, na tunafikiri kwamba Mungu hayatazami hayo, lakini siku inakuja Mungu anakuja na moto. Na ukiendelea kusoma kitabu cha Korinto, kuna sehemu anasema sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. Wafiraji ni dhambi ambayo sasa hivi imeonekana kuwa ni ya kawaida tu, mapenzi kinyume na maumbile, watu wanafanya na wanaona ni sawa, lakini siku inakuja Mungu atawanyamazisha. Mungu atanyamazisha kila mtu ambaye alikataa kutii sauti yake. Ulawiti, zimekuwepo kesi nyingi sana za kutisha. Ukipewa takwimu za matendo haya watoto wanayofanyiwa na baba zao, wajomba zao, ni mambo ya ajabu na ya kutisha, mambo ambayo tulitarajia labda wangefanya wanyama, lakini yanafanywa na wanadamu. Rafiki, mimi na wewe tukae chini tufikiri, tupo katika kundi gani? Zile tabia zote, dhambi hizi zote zinazotajwa, tupo katika kundi gani? Alafu turejee katika msalaba wa Kristo, kwa sababu anahitaji kutuokoa na hasira yake. Ni nini tufanye basi katika hali hii? Huenda tuko katika zile tabia, huenda sisi ni wazinzi, huenda sisi ni wachawi, huenda sisi ni wafiraji, huenda sisi ni waasherati, huenda sisi tumetenda yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Tabia zile zote ambazo zimeainishwa pale, kiburi, kuonekana kuwa na utauwa, lakini tunatenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tufanye nini basi? Kwa sababu tayari tumeshaanguka. Biblia katika kitabu cha Isaya sura ya 45 na mstari wa 22 anasema hivi: niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Ili tupate kuokolewa ni lazima tumwangalie Mungu. Tunawezaje kumwangalia Mungu? Je, ni kwa macho haya? Biblia inasema nini? Katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 na mstari ule wa 2, Biblia inasema hivi: tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kumtazama Mungu kwa sasa ni kutubu. Neno toba linabeba mambo mawili, ni kuikiri dhambi na kuiacha, kutokuitenda kabisa. Hapa ndipo wokovu unapopatikana. Tumwangalie Kristo kwa sababu kupitia yeye ndipo ambapo tunagundua haya yote. Kupitia yeye tunamfahamu Mungu vizuri na matakwa yake. Mungu akubariki na Mungu atusamehe sana kwa kile ambacho kwa namna moja ama nyingine tulikwenda kinyume na mapenzi yake. Hebu turejee tena, tujiandae, kwa sababu haijulikani siku wala saa ni lini Mungu ataleta ghadhabu yake. Mungu ana mpango wa kutuokoa wote ambao tutatii. Kila mtu, hata aliye mdhambi kwa sasa, Mungu ana mpango naye. Si habari ya dhehebu, si habari ya dini, si habari ya kabila au taifa. Hii ni habari ya Mungu inayoleta wokovu. Ni mambo ambayo Mungu ameyaweka wazi ili kutaka kuziponya nafsi yetu. Na kuna wakati anasema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, atawafanya kuwa watu wake, na hawa wanadamu Mungu atakuwa ni Mungu wao. Mungu akubariki na karibu tena katika kipindi kinachofuata. Asante.